Karibu sana, nikukaribishe mtoto wa Mungu uliyezaliwa na Mungu upendwaye sana. Karibu sana, tuendelee na somo letu zuri kabisa. Sasa sehemu ya pili ya somo letu kwamba sasa mtu mwenye dhambi anawezaje kufanyika mwenye haki? Yaani mtu mwenye dhambi unawezaje sasa wewe kufanyika mwenye haki? Unawezaje kufanyika mwenye haki ukawa wewe sawa na Yesu Kristo? Unawezaje kufanyika mwenye haki? Sasa jambo la kwanza, hebu tusome katika kile kitabu cha Warumi sura ya 5 na ule mstari wa 13. Neno la Mungu linasema hivi: maana kabla ya sheria dhambi ilikuwemo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwepo sheria. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo ilitawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Lakini karama ile haikuwa kama lile kosa. Kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi. Wala kadiri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi, si kwa kadiri ya kipawa. Kwa maana hukumu ya Mungu imekuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu, bali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi ikaleta kuhesabiwa haki. Kwa maana ikiwa kwa kukosa mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye haki. Lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilizidi, neema ilikuwa nyingi zaidi, ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Umeona neno la Mungu linaposema, maana yake kwamba kuna mambo hapo kadhaa. Kuna sheria au amri, namba moja. Namba mbili, kuna mtu mmoja ambaye aliyeleta dhambi, ambayo ni nani? Ni Adamu. Maana yake kwamba kwa dhambi ya mtu mmoja, ile dhambi ikaleta ile kwa kosa la mtu mmoja, hilo kosa likaileta dhambi, dhambi ikaingia. Hilo kosa la nani? La Adamu, la kule kwenye mwanzo alipokula lile kosa, maana yake dhambi ikaingia wapi? Duniani. Sasa Biblia inasema hivi, kwa makosa ya watu wengi, sawa, inasema hapa hivi, kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema. Kuanzia 16, wala kadiri ya yule mtu mmoja alifanya dhambi, si kwa kadiri ya kile kipawa, kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu, bali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi ikaleta kuhesabiwa haki. Umeona haya makosa mengi yanayozungumzwa ni yapi? Maana yake baada ya dhambi kuingia, ikaingia sheria, amri kumi. Amri kumi ndio zilikuja zikayafufua makosa yako wewe. Wewe ukuwa unajua kuzini ni dhambi, hukuwa unajua kuua ni dhambi, hukuwa unajua kuiba ni dhambi. Kitu gani kilichokuja kukuonyesha kwamba kuiba ni dhambi, kuua ni dhambi? Ni ile sheria, ni zile amri. Amri zilipoingia ndiyo zikaifunua dhambi.
Amen. Mtu mmoja anaitwa Paulo anasema kwamba, sikiliza, anasema kwamba Warumi sura ya 7 inasema hivi kuanzia mstari wa 15, maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, na ikiri ile sheria ya kuwa ni njema. Basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwa maana lililo jema nilipendalo silitendi, bali lililo baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Basi kama ile nilipendalo ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu, bali nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Amen. Sasa ukiendelea mahali hapo utaweza kuona maana yake nini. Maana yake wewe hukuwa unajua kuiba ni dhambi. Kitu gani kilichokuja kuonyesha kwamba wizi ni dhambi? Ni ile sheria, ni ile amri. Maanake amri ziliingia kutuonyesha sisi dhambi zetu, sio kuondoa dhambi. Kwa hiyo ndio maana sasa amri zilipoingia hazikuja kukuondolea wewe dhambi. Kwa hiyo ndio maana kuna watu wameshika sheria, kuna watu wameshika amri, lakini bado wanatenda maovu, bado wanatenda dhambi, bado wanafanya yale yale, na wanajua kabisa kuiba ni dhambi, lakini bado anaiba. Anajua kuzini ni dhambi, bado anazini. Si umeelewa? Sasa ndio maana jifunze mahali hapo. Sheria ilipoingia, maana yake sasa ikafanya yale makosa mengi, ikafanya haki ya Mungu ije sasa. Yaani kupitia makosa sasa yale, kupitia ule uovu, kupitia zile dhambi, tumeshajua kuiba ni dhambi, kutukana ni dhambi. Sasa sheria ikaja, haki ndio ikaja sasa. Ngoja nikusomee tena. Inasema hivi, wala kadiri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi. Hii ni Warumi 5:16. Wala kadiri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi, si kwa kadiri ya kile kipao, kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu, bali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi ikaleta kuhesabiwa haki. Unaona, karama ya Mungu, karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi, makosa, uovu mwingi. Ndio sasa karama ya neema ikaja. Nini maana ya neema? Neema maana yake ni Mungu aliamua kuingilia kati. Neema ni kupenda kwa Mungu, ni nguvu ya Mungu, ni uwezo wa Mungu. Neema maana yake kwamba mimi siwezi. Kwa hiyo sasa Mungu akaja kuniwezesha. Wewe hauwezi, Mungu akaja kukuwezesha. Sasa ndio maana halisi ya neema, ni nguvu, ni uwezo. Sasa ndio maana kupitia makosa ya watu wengi, kupitia ile sheria ikaja ikafufua dhambi ndani yangu. Sasa na kutaka ninataka, lakini kutenda lilo jema siwezi. Sasa kwa nini? Kwa sababu ile dhambi iliyoko ndani yangu. Sasa Mungu akaamua kuachilia neema yake ambayo nguvu yake, maanake Yesu Kristo. Sasa baadaye sasa ile neema ndio mimi nikapata kuhesabiwa nini? Haki. Wewe ukapata kuhesabiwa haki. Amen. Endelea. Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja, Yesu Kristo. Unaona, haki ya Mungu ilipokuja, maana yake ilikuja na uzima wa Mungu. Sasa na uzima uko ndani yako, maana yake wewe unao uzima. Mauti, dhambi ilipoingia ikaileta kifo ndani yako. Sasa haki ilipokuja ikaleta uzima, maana yake wewe sasa una sura ya Mungu, wewe ni mwenye haki wa Mungu, wewe ni haki ya Mungu, unaitwa haki, unaitwa mtakatifu wa Mungu, mwenye haki wa Mungu. Amen. Sasa Biblia inasema hivi, basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote wanahesabiwa haki yenye uzima. Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya mwenye haki. Nani huyo aliyetii? Mtu mmoja aliyeasi ni Adamu, wote tukahesabika ni wenye dhambi. Anakuja sasa Yesu anatii. Anatii nini? Anatii dhambi. Ile dhambi ilihukumiwa kupitia mwili wa Yesu Kristo. Ukumbuke Yesu alifanyika mwenye dhambi, hakuwa na dhambi, ila alifanywa mwenye dhambi. Sasa alifanyikaje mwenye dhambi? Na wapi? Pale Getsemane. Alibeba dhambi pale Getsemane wakati anaomba kwenye lile jiwe, akageuka kuwa machozi ya damu. Hapo ndipo alifanyika mwenye dhambi. Huku kote huku nyuma alikuwa ni mwenye haki, alikuwa anaidhihirisha haki, utakatifu. Sasa ndio maana kuna mahali anasema kwamba watu wamshuhudie kama ana makosa. Sasa ndio maana sasa haki, dhambi ikahukumiwa, akafanywa dhambi, dhambi yangu mimi, dhambi yako wewe ikachukuliwa, ikatolewa, akabebeshwa Yesu. Alipobebeshwa Yesu, maana yake yeye ndio akaonekana ana dhambi. Wewe sasa kwa njia ya kumwamini Yesu, wewe unaonekana huna dhambi, maanake wewe ni mwenye haki wa Mungu. Amen. Asema lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilizidi, neema ilikuwa nyingi zaidi, ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Unaona, kama vile dhambi ilivyotawala kadhalika. Oh glory, haleluya! Nasikia upako, nasikia upako, nasikia upako. Sikiliza rafiki yangu, kama vile dhambi ilivyotawala tangu ulipozaliwa kwa baba na mama, sasa ndivyo na haki ya Mungu, ndivyo neema imeongezewa kwako. Sasa neema inatawala. Sikiliza, oh glory, rikato sheke rabo sikandaraya yeketeribo shekerima rikado sheke rabo sikataramadia yeketerebo siandarabosa rakado shakataramadia. Yesu, asante, neema yako ni kuu na fadhili zako za ajabu. Barikatosha taramadia. Yesu, asante, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Bwana. Sikiliza rafiki yangu, sikiliza, nasikia upako, nasikia upako, nasikia upako. Sikiliza baba, sikiliza mama, sikiliza, ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Kama vile dhambi, sikiliza, watu wengi ni virahisi kuiamini dhambi, ni virahisi kuamini wana dhambi, kuishi kwenye mawazo ya dhambi, kuishi kwenye utawala wa dhambi. Sasa kama ile akili ulikuwa unatumia kuamini hivyo, itumie sasa hivyo hivyo kuamini wewe una haki. Haki ya Mungu iko ndani yako mpaka ile siku Yesu Kristo anarudi. Maana yake haki iko ndani yako, haki iko ndani yangu. Sasa unapaswa uombaje? Maombi yako, geuza namna ya maombi, mwambie Mungu asante kwa kunifanya haki. Haki yako inatawala ndani yangu, ninatembea kwenye haki yako, ninaishi kwenye haki yako, mimi ni mwenye haki wako na mtakatifu. Unamtukuza Mungu kwa vile alivyokufanya haki. Amehukumiwa Yesu Kristo ili sisi tufanyike haki ya Mungu. Oh, haleluya! Namfurahia Bwana, namtukuza Bwana moyoni mwangu. Naomba neema ya Bwana iwe kwako pia na wewe. Mungu akubariki, amani iwe kwako. Amen. Kwa majina naitwa Apostle na mwalimu wa neno la Mungu Jeremia Joseph Mwandu Ndushi. Usiache kufuatilia kipindi hiki, fuatilia uweze kupata hekima, maarifa ambayo Mungu aliwaficha watu wa duniani akawafunulia watoto wake. Karibu na wewe siri hii, karibu sana, usiache kufuatilia. Mungu akubariki. Huduma inaitwa Jesus Salvation for All Nation. Saa ya kujua ukweli imekuja, saa ya kujua ukweli ipo. Yesu akasema saa ipo, saa ipo, hata sasa ipo. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Karibu sana.